Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, turn on the notification bell ili kila muda tukiachia video na kuwa wa kwanza kupata ujumbe na unapata burudani, unayajua mengi yanayojiri kunako pembe zote za ulimwengu. Piga hiyo kengele, darasa tulianze kihivyo. Na taarifa ambayo nakusogezea saizi inahusiana na mzee ambaye amemsihi mchungaji mmoja kumsaidia kuoa mke wa tano. Huyu ni mwanamume mzee aliyekuwa na ujasiri wa hali ya juu kabisa. Alihudhuria ibada katika kanisa la Pastor Ezekiel Odero lililoko Mavueni, kaunti ya Kilifi, na kumtaka muombee ili apate mke. Mzee huyo alimsimulia mchungaji Ezekiel jinsi alivyokuwa ameoa wake wanne awali, ila sasa yuko mwenyewe bila mke. Ni babu ambaye alidokeza kwamba wake zake wawili wa kwanza walimtema, kisha akaoa wake wengine wawili, walakin waliaga dunia, na sasa anataka mke mwingine wa kuishi naye. Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe, turn on the notification bell, hakikisha kwamba umepiga hiyo kengele. Darasa tuliendeleza kinamna hiyo. Mzee huyo alimwambia mwanzilishi wa kanisa la New Life Christian na nanukuu, sina mke sahihi, wanawake wamefika karibu 4, wawili walienda, nikafanya tena wawili wakafa.
Na mke sasa saa hii wanawake wamefika karibu 4, wawili wa nyumbani, wengine wale walikuwa ninafanya replacement, anakufa.
Wanawake wangapi?
Sasa mimi niko peke yangu.
Wawili walienda,
Wawili wakienda, wawili walipaki nyumbani,
ukafanya replacement wawili.
wamekufa, hawako. Sasa nifanyaje? Nishauri nifanyaje?
Sasa baba,
Nishauri.
unataka bibi mwingine?
Mimi nataka mwingine, lakini sitaki yule atasaa. Yesu Kristo anisaidie nipate ile amekomaa wa 52, 55, 56, 59 years. Huyo hasai, hana karama. Kile tunapata kutoka kwa watoto tunakula naye. Sisi sitaki kupata watoto ambao siwezi, hakuna mashamba, siwezi kupeleka shuleni mtoto. Kwa hivyo nataka tu mama yule tunakaa pamoja, tunakula pamoja basi.
Amen.
Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda tukiachia video unakuwa wa kwanza kufahamishwa na unapata burudani, unayajua mengi yanayojiri. Finya, bonyeza hiyo kengele kabisa, na darasa tunalifunga kinamna hiyo. Nite Elvis Baya, shukran.